Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama jijini Dar es Salaam tukitokea Mbeya. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko kwenye maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Azam kesho. Na leo asubuhi tumefanya mazoezi ya mwisho kuangalia hali ya wachezaji wetu ikoje. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote tuliosafiri nao kuja kwenye mchezo huo wako vizuri na wanaendelea vizuri. Cha msingi ni kusubiri hiyo kesho wanaamkaje, ili tuone namna gani tunazipata hizo pointi tatu kesho. Kwanza tunawaheshimu Azam, ni timu nzuri, timu nzuri kwa maana hivi karibuni wamekuwa na mwendelezo mzuri na performance nzuri, lakini pia na sisi tunajiamini na waamini wachezaji wetu kwa maana wanaweza wakatupa matokeo hapo kesho, lakini tunaingia kwa tahadhari kwa maana hiyo. Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, sio mwepesi kama tunavyofikiria, lakini utakuwa ni mchezo wa ushindani, na sisi tunaamini the way tulivyoandaa wachezaji wetu tutapata matokeo inshallah. Sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tunajua hii ni ligi, ligi na ushindani na timu zinabadilika kadri ligi inavyoendelea. Kwa hiyo sisi tunajua hiyo ni changamoto kwetu, lakini hatuangalii tumetoka wapi, tunaangalia tulipo na tunataka kwenda wapi. Hilo ndio la msingi. Kwa hiyo tumewaandaa wachezaji wetu kisaikolojia, tuone namna gani tunaenda huko tunakokutaka, kwa maana ya performance nzuri, lakini na kupata matokeo endelevu. Nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri, lakini utakuwa mchezo mgumu kwa maana timu zote tunazoenda kukutana nazo, tunazoenda kukutana kesho zimepoteza kwenye michezo ya awali kama ulivyosema. Kibaya zaidi na kizuri zaidi, sisi kwetu tulipoteza dabi. Ilikuwa sio nzuri kwetu. Kwa hiyo tumejifunza. Ili kurudisha imani ya washabiki wetu tunataka mechi ya kesho angalau tupate pointi tatu, na naamini wachezaji wetu tunawaamini na tulivyowaandaa inshallah tutapata pointi tatu.
Kiujumla sisi kama wachezaji tuko sawasawa mpaka sasa hivi. Tunajua nafasi ambayo tupo, hatuko sehemu nzuri wala salama na hatustahili kuwepo pale kutokana na ubora wa kikosi chetu. Kwa kuwa tulianza vizuri pia, lakini tuna mchezo kesho ambao tunakutana na Azam. Sisi kama wachezaji kwetu sisi tunachukulia kwa umuhimu mkubwa sana mchezo huo, kwa sababu ni mchezo ambao sisi tunauhitaji tuweze kupata matokeo ili at least tuweze kugain momentum ambayo tulikuwa tunaanza nayo. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu sana kutokana na ubora wa kikosi cha Azam na mazingira yaliyopo. Tumetoka kufungwa mchezo, kwa hiyo tunahitaji kurudisha confidence yetu ya mashabiki pia na wapenda soka na wanaoipenda Mbeya City. Mwalimu kamaliza kazi yake baada tu ya mchezo wa Prison, tulianza kuicheza mechi ya Azam. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wachezaji kwenda kuhakikisha tunaweza kukamilisha zile asilimia kadhaa ambazo zimebaki. Mwalimu kishatupatia game plan namna gani ambavyo tunapaswa kwenda kucheza, tuweze kutumia makosa au madhaifu ya Azam kuweza kuadhibu, lakini pia tuweze kujidhatiti na ule ubora wa Azam usiweze kutuathiri. Kuhusu mashabiki wa Mbeya City na wanaifuatilia Mbeya City na wanaipenda Mbeya City, naomba wawe pamoja na sisi kama siku zote ambavyo wamekuwa pamoja na sisi. Tuna mchezo kesho mkubwa wa muhimu na tunahitaji sana mchezo wa kesho. Tunahitaji support yao kama siku zote ambavyo wanahitaji kutusupport. Tunawaalika na tunawaomba waendelee kutuombea, wawe pamoja na sisi. Tutawawakilisha vizuri na tunaamini tutapatia furaha ya matokeo mazuri ya pointi 3 katika mchezo wa kesho.